Ni ibada za kujitungia, ni ibada za kujitungia. Kwa hiyo hii ni mada ambayo tutakuja kuianza baada ya dakika 10. Kwa hiyo muda huu ni muda wa kuswali ndani ya dakika 10, na tutaswali hapa hapa. Baada ya swala hapa hapa moja kwa moja tutaingia kwenye mada. Asante sana, niwashukuru pia watazamaji wetu, lakini pia niwashukuru jopo la wachungaji. Mdahalo kwa sehemu kubwa kwa asilimia 80 kwa mada ya kwanza umeenda vizuri sana. Asilimia 89 au 99 umekwenda vizuri sana. Wajibuji wamejibu kwa kadri walivyowezeshwa.
Kwa hiyo sipendi kuchelewesha muda, mada ni dakika 20, mada dakika 20 na kusummarize dakika 10, jumla 30, na maswali yetu kama kawaida. Kwa hiyo utakapomaliza kusummarize mwenyekiti, naomba uniambie ili niweke muda sasa, kwa sababu hajapanda mwalimu. Ukishamaliza kutoa utambulizi utanieleza ili niweke saa yangu ikae sawa mwalimu atakapoanza. Karibu mwenyekiti.
Mimi nashukuru mwenyekiti pia mada ambayo tunaileta sasa hivi, mada ya pili baada ya kuisha ile mada ya Christmas ambayo imechaguliwa na ndugu zetu Waislamu. Sisi kama Wakristo tumechagua mada inayosema Uislamu ni ibada ya kujitungia. Hiyo ndiyo mada ambayo tumependekeza sisi. Uislamu, ibada za Kiislamu ni ibada za kujitungia. Ibada za Kiislamu ni ibada za kujitungia. Narudia mara ya tatu kwa faida ya wote. Ibada za Kiislamu ni ibada za kujitungia. Na mwalimu kwa upande wetu ni yule yule, na mimi ningefurahi sana wakati anapoanza dakika 20 atutajie majina yake yote. Mimi huwa naburudika kweli, mimi mengine si kwa kweli si, yani huu mwaka karibia miaka inaenda, lakini nashindwa kuyatamka yale mengine. Kwa hiyo ningependa nadhani sasa wakati ni wangu mwenyekiti. Asante. Basi Mwalimu Damian Moses Ndimbo, jamani tuseti saa zetu. Nimlete kwenu Mwalimu Damian Moses Ndimbo kwa dakika 20. Karibu.
Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, kwa kunijalia afya njema ya kuweza kushiriki mdahalo huu wa kimataifa katika hoteli hii ya Starlight. Kwa majina naitwa Mwalimu Damian Moses Kakalala, siku nyingi Chimemena Magono ga Mahele, mwana wa Palochi, nintegemee Mungu Ndimbo. Mada tulionayo asubuhi ya leo, ibada za Kiislamu ni ibada za kujitungia. Na mada hii ni kwa nia njema. Tunachohitaji vitabu viseme, tuelimishane, tuelekezane, tufundishane. Na namshukuru Mungu kwa sababu amewajalia uchumi mashehe wa kuweza kukodi hoteli hii ili na sisi tupate nafasi ya kuweza kumtangaza Kristo katikati yao. Tunaposema ibada za Kiislamu za kujitungia, Maswahaba walipiga mawe shetani? Kama sio, nyinyi leo mnapata wapi? Unapanda ndege first class kwenda kumpiga mawe shetani Maka. Jambo lingine, kwa mujibu wa Qur'ani sura 9 aya 36, naomba isome, fungua hapo ili tuokoe muda. Qur'ani sura 9 aya 36.
9:39 Surati Toba.
9:36.
Surati Toba aya 36 inasomeka hivi: idadi ya miezi
Ndio idadi ya miezi
ya mwaka moja mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12 katika elimu ya Mwenyezi Mungu
ndio miezi 12. Katika elimu ya Mwenyezi Mungu kuna miezi 12 tu kwa mwaka.
mwenyewe tangu siku alipoiumba mbingu na nchi.
Ndio.
Katika hiyo
Katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne iliyo mitukufu kabisa, ni minne tu: Rajabu, mfungo 2, mfungo 3, mfungo 4.
imo minne iliyo mitukufu kabisa, nayo ni Rajabu, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne. Kufanya hivi ndiyo dini iliyo sawa.
Miezi mitukufu ni minne imetajwa. Kuna aya gani kwenye Qur'an inayosema Ramadhani ni mwezi mtukufu? Kama si ibada kujitungia, kuheshimu mwezi ambao katika miezi mitukufu haujatajwa. Hebu rudia miezi mitukufu kwa mujibu wa aya
Aya inasema alipoiumba ardhi, alipoiumba
9:36. Rudia miezi mitukufu.
miezi mitukufu, nayo ni Rajabu,
Mwezi Rajabu ni mwezi mtukufu.
mfungo pili,
Mwezi mfungo 2 ni mwezi mtukufu.
mfungo tatu
Mwezi mfungo 3 ni mtukufu.
na mfungo nne.
Na mwezi mfungo 4 ni mtukufu. Ni aya gani inayotamka Ramadhani ni mwezi mtukufu? Maana yake ikipatikana aya, basi Qurani imesema uongo. Maana imesema katika miezi 12 ya Mungu kuna minne mitukufu. Huu Ramadhani utakuwa watano. Ukiwa watano maana yake si minne tena. Tujadili hiyo aya vizuri. Jambo la saba, hakuna aya kwenye Qurani tuliona sisi nayosema kanzu ni vazi takatifu la ibada kwa Waislamu. Ni ibada ya kujitungia, kulitukuza kanzu, vazi ambalo kwa asili ni la utamaduni tu kwa wana wa Israeli na Waarabu na Wayahudi kule Middle East, ila kwa Biblia kuna vazi takatifu na limeelekezwa lishonwe vipi, liweje, sio kama hizi ambazo mnavaa nyie leo. Sasa kutuambia kanzu ni vazi takatifu la ibada kwa Waislamu.
16:81. Na Mwenyezi Mungu katika vitu alivyowaumbieni amekufanyeni vitu viletavyo kimvuli, amekufanyeni maskani katika milima, na amekufanyeni kanzu zinazokukingeni na joto na baridi, na amewafanyeni nguo za chuma zinazowakingeni katika vita.
Ndio.
Namna
Kanzu imeletwa kwa ajili ya kuwazuia tu na joto na baridi. Leo tunaambiwa ni vazi takatifu kwa Waislamu.
aya gani? Aya gani?
Tena akionekana mtu kavaa kanzu baa anashambuliwa, unadhalisha Uislamu, wakati ni vazi kwa ajili ya joto na baridi. Mji kama Arusha kuna baridi, nikivaa kanzu yangu nimekaa baa na kula vyombo, kuna shida gani? Baridi. Lakini utaonekana umeuchafua Uislamu. Kwa hakuna uhusiano wa Uislamu na vazi la kanzu. Kama upo, tuletee aya inayosema kanzu ni vazi takatifu kwa Waislamu. Kama hamna, basi ndio maana Waislamu wa Misri wanaswali na suti. Piga suti yako safi, tai imetulia. Unaenda ukipiga Ijumaa, misikiti yote Misri, Morocco, Algeria, waliovaa kanzu na wahesabu. Jambo lingine la nane, kuvua viatu wakati wa ibada. Ni ibada tu ya kujitungia.
Hadisi ya Anas bin Maliki, kitabu kinaitwa Alwar Majani, Ukurasa wa 179, hadithi namba 325, hadithi ya Anas bin Malik kutoka kwa Said bin Yazid al-Hazidi amesema, nilimuuliza Anas bin Malik RA, hivi mtume alisali huku amevaa viatu vyake?
Naam. Ndio.
Akajibu ndiyo.
Akana Rasulullahi usaluna fi alayhi, hivi kweli mtume wa Allah alikuwa akiswali kama viatu? Akajibu naam.
Hii japokuwa ametoka wapi?
Waislamu leo kuswali bila viatu mmepata wapi? Ikiwa mtume alikuwa anaswali na viatu.
Na ndio kigizo chenu.
Hata Abu Huraira aliwaambia maswahaba, nilimwona mtume anaingia msikitini kageuza viatu vyake kwenye soli, akaburuza chini, akaingia akaswali navyo. Na nyi kiwi zipo. Watu wa shoe ni wapo? Mnaajiri mtu nje ya msikiti, ukifika anaosha viatu vyako unaingia navyo unaswali. Shida iko wapi? Mtume ameswali na viatu. Jambo la tisa, hakuna aya kwenye Qur'an inayosema Waislamu washerekee kuzaliwa kwa mtume, yani maulidi. Maulidi ni bida, uzushi. Na kama kuna aya inasema maulidi ni sherehe ya kuzaliwa mtume, mtuambie kwenye Qur'an aya gani imetamka maulidi na mtume alizaliwa tarehe gani, mwaka gani, mwezi gani, kwa mujibu wa Qur'an. Maulidi ni uzushi, bida. La mwisho, Waislamu kila mwaka mnafanya sikukuu ya Eid el-Hajj, Eid el-Fitri. Tupeni ushahidi wa kwenye Qur'an. Aya gani imewaagiza msherehekee Eid el-Fitri, Eid el-Hajj? Qur'ani itamke Eid el-Hajj, Eid el-Fitri kwamba ni sikukuu za Waislamu, kama sio kutupandishia bei ya vyakula tu wakati ukifika.
Aya.
Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza. Tunasubiri mrejesho kutoka upande wa pili.
Asante sana mwenyekiti, asante sana mwalimu Damian Chimemena Ndimbo. Kidogo mengine naanza kuyapatapata. Mwenyekiti, tumetumia dakika 20 katika mada yetu Uislamu ni ibada za kujitungia. Karibu.
Haya, tunashukuru amezungumza anayoyaona yeye, sio dhambi wala sio kosa. Kazungumza anayoona yeye, ametumia kama haya mbili tatu akilalamika na kutuhumu, lakini kwa sababu Waislamu kazi yetu sio kulalamika wala kutuhumu, sisi ni kufundisha. Ametaka ushahidi. Ushahidi ni maandiko ya Mungu kutoka ndani ya Torati, Zaburi, Injili na Qur'an, na historia sahihi ya dini. Ndio historia tunayoitaka hapa, sio historia ya kuzaliwa kwangu wala kwake. Kwa mimi namsimamisha sasa mwalimu aje athibitishe kwamba ibada za Waislamu sio ibada za kujitungia. Wanaangalia kwenye vitabu vitukufu ndio wanafanya. Kwa hiyo mwalimu atakayepandisha somo hili ni Ustaz Bakonzi ambaye tunaye hapa. Chukua maiki Bakonzi, utazungumza dakika zako 20. Then baada ya hapo nagonga meza ngaa, nashuka chini, anapanda Mgalatia. Sasa ndugu yangu, umepanda saa 7 na dakika 58. Hii hapa.
59 sawa.
59.
Hakuna Mgalatia.
Mkristo nilikuwa nimesahau. Mike naona haziko sawa, tumia tai, tumia tai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Ndugu zangu katika imani, Waislamu na wale ambao mnafuatilia masomo haya ambao sio Waislamu, nimemsikiliza mwinjilisti kiongozi wa Kikristo huko namna alivyokuwa akiwasilisha mada, na nilikuwa najaribu kunoti baadhi ya vitu ambavyo amevizungumza.
Lakini cha kustaajabisha na masikitiko makubwa, inaonekana walijaribu kuchagua mada ambayo hawajafanya maandalizi katika kuwasilisha mada yenyewe. Mzungumzaji amekuja hapa akaanza kusema kama anwani ya mada inavyosema, ibada za Kiislamu ni ibada za kujitungia. Lakini bahati mbaya hakuwaambia watu nini ibada. Unaposema ibada, lazima watu wajue nini ibada. Huwezi tu kusema ibada za Kiislamu ni ibada za kujitungia, alafu unaanza kuongea ongea mara kanzu, mara sijui suruali, kaptula. Sasa ndio nini? Tunaposema ibada kwa sisi Waislamu ni mambo yote yaliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu, Waislamu pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waislamu wayafanye, na mambo yote yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu Waislamu wayaache. Hiyo ndiyo ibada. Mathalan, hata wewe hapo Mkristo ukiwa na njaa nikaenda kukununulia chakula, ni ibada. Ukala ukashiba, ni ibada. Mtu akiomba sadaka, bana sina kitu, sina nauli, naomba unisaidie, nikampa sadaka, ni ibada. Kwa unapozungumza ibada, unazungumza kitu kikubwa ambacho kimekusanya mambo mengi kabisa kabisa, ndio unasema ibada. Sasa inawezekana ndugu yetu pia hata ibada yenyewe hajui ni kitu gani, na namna nilivyomsikiliza nina hakika hajui ibada ni nini, lakini anazo haki za kimsingi za kukosa kujua ibada ni nini. Kwa nini anazo haki za kimsingi? Kwa sababu huwezi kujua ibada ni nini kama wewe sio Muislamu. Ina wajibu wa kuwa Muislamu ili uweze kujua ibada ni nini. Katika maelezo yake ameongea mambo mengi, yani kama utataka kulijibu moja moja inabidi upewe masaa 4. Lakini kwa sababu sisi ni wataalamu na tumeelewa ya mambo ya elimu hizi, tunamjibu kwa ujumla. Yani kuna baadhi ya mambo tunamjibu kwa ujumla wake. Kwa mfano, amesema hizi nguzo tano ni za kujitungia, lakini hajawaambia watu hizo nguzo tano za Uislamu ni za kujitungia. Hizo nguzo ni zipi ili Waislamu wawe wamejitungia? Kwa sababu hizo nguzo, neno nguzo sio ibada yenyewe, ila zile zinazotajwa ndio ibada. Sasa ulitakiwa wewe useme, kwa mfano, kwenye nguzo tano kuna ibada ya hija. Hii ibada ya hija ya kujitungia, ungeonekana una maarifa. Lakini unauliza eti neno nguzo tano liko wapi? Allah, ni vichekesho vikubwa kabisa. Ilitakiwa useme kwenye nguzo tano Waislamu mmeambiwa ni swala. Swala haimo kwenye Qur'ani wala kwenye hadithi. Kwa hiyo nyinyi Waislamu mnaswali, mmepata wapi? Maana yake hii swala mmejitungia. Ungeonekana una maarifa. Ulitakiwa useme kwenye nguzo tano kuna zaka. Nyinyi Waislamu, hii zaka mbona kwenye vitabu vyenu, kwenye Qur'ani, kwenye hadithi hakuna pahala mmeambiwa kuhusu zaka. Sasa nyinyi mna ibada hii ya zaka, hamuoni kwamba ni ibada ya kujitungia kwa sababu haipo? Anauliza sema, mimi nataka neno liseme nguzo tano. Allah, ni vichekesho kabisa. So elimu, so elimu, ni vichekesho, vichekesho vikubwa. Ibada zetu sio za kujitungia. Kwa maana gani? Tukisema nguzo tano, maana yake kila tulilolitaja limeamrishwa na Mungu na Mtume, maana yake hatukujitungia. Kwa mfano, sitazisoma zote, nimesema nikisoma huyu nitamfundisha kijumla. Kwa Kwa sababu sio mtu wa kumfundisha kwa kukusanya. Labda aje madrasa tumkalishe chini ndo tutamfundisha kila moja kwa wakati wake. Nilikuwa na mnoti hapa. Kwa mfano ukizungumzia Mungu mmoja, si ndio nguzo tano? Ukienda kwenye Qur'ani unakuta Mungu mmoja. Allah anasema kul, sema wewe Muhammad, Allahu ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Sasa tumetunga. Si Qur'ani imesema Mungu mmoja? Sasa tumetunga nini? Ukisema kutunga, tafsiri yake kile kinachoaminiwa hakipo. Ndio maana ya kutunga. Sasa unanifanya nikufundishe kama anavyomfundisha mwanafunzi wangu wa darasa la pili. Unanitia wakati mgumu, na mimi nakuchukulia kama mwalimu. Tujenge hoja kisomi kama ulivyokuja mwanzo. Lakini pili, ukizungumza zaka au swala, Qur'ani imeeleza. Nilikuwa na nukuu pia maelezo yake. Ukisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu amesema katika sura ya Sura al-Baqara, sura ya pili ya 110, simamisha swala, itau zaka. Simamisheni swala na mtoe nini? Zaka. Kwa hiyo maana yake hizo ni nguzo mbili tayari. Ile ya kwanza nimeshakutolea katika Al-Ikhlas, lakini huku tayari nimekupa zingine mbili hizo tayari, tatu hizo. Ukienda kwenye Qur'ani pia katika sura Hajj, Mwenyezi Mungu ameamrisha hija ya nne hiyo. Ukienda kwenye saumu, Mungu ameamrisha sura Al-Baqara sura ya pili aya nambari 185, Mungu ameamrisha nini? Saumu. Sasa tumetunga au Qur'ani imesema? Lakini pia anashindwa kuelewa haya maneno. Mtume ndiye anayesema bunya al-Islam ala khamsi, Uislamu umejengwa juu ya mambo matano au nguzo tano, kasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa huyu haelewi wapi? Sasa yale mambo matano, je, yametungwa? Ndo tunayakuta ndani ya Qur'ani. Kumbe hayakutungwa, yapo. Uelewi wapi? Mimi nilitegemea wewe utakuja utasema Waislamu mnaswali, Qur'ani haijawaambia mswali kama vile tulivyowauliza nyie. Nyie mnasherehekea tarehe 25. Wapi kwenye Biblia tarehe 25 ni Krismasi ya kuzaliwa Bwana Yesu? Mkakosa. Mkamaliza vizuri wenyewe. Mkasema kanisa lilipanga. Mnaona? Yaani mlijibu lilipanga. Kwa hiyo tunajua kumbe Wakristo wana ibada za kujipangia. Sasa alivyofikiria kwamba Ukristo una ibada za kujipangia, akili yake ikamtuma na Uislamu ni kama Ukristo. Uislamu hauwezi kuwa kama Ukristo bwana. Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu. Haiwezi kuwa na mambo ya kukurupuka kurupuka, kujipangia pangia au kutunga tunga. Hatutungi tungi. Lakini vile vile akasema, oh, nyinyi mnasherehekea kuzaliwa kwa mtume. Kwa nini mnasherehekea? Tunasherehekea kwa sababu Mungu ametaka tufurahi pia. Tusherehekee. Hebu nisomee Qur'ani. Nisomee Qur'ani iliandika hiyo sura ya 10 aya ya 58. Tunasherehekea. Lakini akaulizia tarehe hiyo mnaipata wapi? Tutakupa mpaka tarehe ya kuzaliwa mtume. Leo utajua. Changamka msomaji.
Sura ya 10 aya 58. Bismillahirrahmanirrahim. Sema kwa fadhila za Mwenyezi Mungu
Sema. Mungu anasema sema, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu
na kwa rehema yake ndiyo mmepata haya.
na kwa rehema yake ndiyo mmepata haya.
Basi na wafurahi kwa hayo.
Basi tufurahi kwa hayo, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na kwa rehema zake mmeyapata haya ya Uislamu, furahini. Moja ya rehema ya Mungu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, mtume ni rehema au si rehma? Sikiliza Qur'ani. Wewe unafikiri tunatunga tunga? Sikiliza Qur'ani inasemaje? Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma wewe Muhammad isipokuwa uwe rehma kwa viumbe wote. Qur'ani hiyo. Na Mungu anasema hizi rehma hizi zinafanya mfanye nini? Furahini kwa hizo rehma. Sasa rehma moja ni Mtume Muhammad. Kwa kuwa Muhammad ni rehma na Mungu amesema tufurahi kwa rehma, tunafurahi, hatununi hata kidogo. Unataka tunune? Yaani tumpate mtume rehma afu tunune? Tunafurahi. Sasa shida yake ikawa tarehe. Mpe kitabu tarehe. Kama kule tumesoma cha Kikristo, wale mapadri wamesemaje? Ha, Krismasi tumetunga wenyewe. Sasa tuangalie, je, Uislamu unasemaje? Mtume alizaliwa tarehe hiyo au hakuzaliwa? Maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soma baba.
Mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sikiliza, wewe ulikuwa huna hiyo. Kawaambie kanisani ukifika. Mazazi
Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa Jumatatu
Naam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa Jumatatu, piga tiki.
mwezi wa mfungo 6
Mwezi wa mfungo 6, piga tiki.
tarehe 12.
Tarehe 12, piga tiki. Kaipata hiyo. Mwezi wa mfungo 6 tarehe 12. Swali sasa kwa Wakristo. Je, Wakristo, Yesu alizaliwa tarehe ngapi? Wakristo wanasema padri anasema hatujui, tumetunga wenyewe. Sasa akafikiria na sisi tumetunga. Profesa Mazinge unaitwa huko. Kuna watu wanakuita huko Profesa Mazinge. Unaona? Kwa hiyo watu wamejitungia wenyewe. Sasa haya mambo ya kutunga, kwa kuwa nyinyi mmetunga tunga, mnadhani na Uislamu unatunga tunga. Tena kutunga kwenyewe lazima niwafafanulie. Kuna kutunga kwa maana unaandika kitu chako cha ukweli, unaweza ukatunga. Kuna kutunga kwa maana tungo ambazo hazina ukweli, yaani maana yake umeanzisha jambo lako, unalipanga mwenyewe kama mapadri walivyosema, sisi tumeanzisha Krismasi sisi wenyewe. Na Mwalimu Gaspar akaja akajibu vizuri, akasema kwa ukweli jamani, Krismasi imepangwa na mapadri na kanisa. Mwalimu kajibu vizuri, kajibu vizuri kwa mara ya kwanza. Excellent. Kwa mara ya kwanza Gaspar kukiri na jopo lote la Wakristo kukiri kwamba Christmas ni sikukuu ambayo imetungwa. Sasa akili yao ikawatuma, kwa kuwa sisi ya kwetu imetungwa, basi na sasa akauliza, oh, hizo sikukuu zenu sijui nini, sisi hatupangi pangi mambo. Ukiona hivyo ujue mtume kaeleza.
Ndio maana Mungu akasema dini itangazwe, liwepo kundi miongoni mwenu linaloamrisha, amrisha, hiyo ni command force, sio linaloshauri, linaloamrisha. Na yeye akipata Muislamu ambatize, sio tuna shida. Jamani, yuko anataka kubatizwa eh? Naona sasa. Kwa hii ni kudhihirisha kwamba dini yetu sio dini ya mabavu wala dini ya mizinga wala dini ya bunduki wala dini ya vifaru wala dini ya kuchinja watu. Ni dini ya hoja, dini ya kuhubiri dini, dini ya kutangaza kwa hoja. Sasa kama kuna msikilizaji upande wa Waislamu na Wakristo ana swali upande wa Wakristo au swali upande wa Waislamu, tumpatie mikrofoni huko kwa aliko aulize swali. Kama hatuna, twende nukta ya pili. Mada yetu ni Christmas, sio sikukuu ya kuzaliwa Yesu. Christmas imepangwa na wapagani. Wakristo wanasema ni kuzaliwa Yesu na ni sikukuu halali. Nafikiri tunasali saa 7 kamili. Kwa hiyo tumebaki na muda wa maswali. Sehemu ya kustanji iko kule, watakaokuwa wanahitaji kuingia msalani wataingia pale. Kuna sehemu ya kuingia kina mama na kuna sehemu ya kuingia wanaume. Tutatawadha, kuna sehemu ya kusali iko hapo kama tutakuwa wengi.
Mwenyekiti, wakati unaendelea, Sheikh Ibrahim ameni surprise, kumbe kuna
Ngoja kidogo, samahani.
aya.